ambayo imepata ridhaa ya wananchi wake. Ndio maana wazee walihangaika, wakaenda Lancaster House huko, wakaenda wakajadili, wakapambana huko, mwisho wakakubali, wakasema tutaleta uhuru hapa kutokana na katiba inayoruhusu kwanza huyu sultani wenu wanabaki. Ilikuwa kwenye katiba. Tulikuwa hatupendi, tumekasirika hapa, lakini ilikuwa ni katiba. Hii inaonyesha mfano kusema kwamba katiba lazima iheshimiwe, hasa ikiwa mmeitia sahihi wenyewe. Kwa mtu aliniambia, wewe baba yako alikwenda kule Lancaster House akatia sahihi katiba kwamba sultani anabaki, alafu akaenda akafanya uhuni wa kumuondoa sultani, si alivunja katiba? Nikamwambia ni kweli alivunja katiba, lakini alivunja katiba ambayo tangu hapo hakuiridhia. Sasa katika maisha lazima mfike wakati mkasema kwa katiba ipo nitaifuata, lakini hii katiba hii mimi hainiridhii. Na ndio maana siwalaumu wale wenzangu wanaosema kwamba hii katiba hii bwana haitusaidii sana, tutengeneze katiba mpya. Lakini mimi simo katika kumbo hilo, mimi siko huko kabisa. Mimi nasema kwani matatizo yetu yote tuliokuwa nayo yanatokana na katiba, baadhi yake tu yanatokana na katiba. Na hii katiba tuliokuwa nayo hii, kwani inafuatwa? Na ikiwa tunataka katiba mpya, tukishaipata hiyo katiba mpya, ikiwa haifuatwi kama hivyo tunavyotegemea, upya wake utakuwa nini? Kwa hivyo ndio maana nikasema mada hii bora na mimi nichangie kwamba tunazungumzia katiba na tunazungumzia ukatiba, kwamba ile katiba mkishakuwa nayo muifuate tu. Jana profesa hapa akanifurahisha sana, Profesa Mkumbo anasema, kwani nyinyi kama mnajipanga vizuri kwenye upinzani, mkenda kwenye uchaguzi mkawashawishi wananchi kupeni kura, hamwezi kushinda nyewe mpaka mwe na katiba mpya? Swala zuri sana. Na mwingine kule kajibu anasema, sisi bila katiba mpya tukienda katika uchaguzi kwa katiba hii hii tuliokuwa nayo, sisi tuna uhakika wa kushinda ikiwa hii katiba itafuatwa. Na hiyo ndio misingi yenyewe. Kwa mimi leo mada hii namwachia mtaalamu wangu. Huyu ni kijana wangu, namfuatilia sana maelezo yake na namjua katika haya, huyu ndio bingwa wetu. Sasa mimi leo nimetoa yale ya utangulizi tu, na baadaye kama utaratibu wetu ulivyo, kila mmoja atapata fursa ya kuuliza maswala. Sasa mimi wale watauliza maswala, mimi sitaki kuwaingilia, maswala yatajibiwa. Mimi ni mwenyekiti na ninajua dhamana ya mwenyekiti. Mwenyekiti huwezi tena na kofia mbili, moja ya mwenyekiti, moja ya mjumbe. Mwisho unaambiwa pale na huyu naye anataka kuwa kiongozi wetu hapa, tumpe ile tumpe nomination. Sasa hapana, huyu mkate. Sasa unauliza, sasa we unazungumza hapa kama mjumbe, ikiwa unazungumza kama mjumbe tutahesabu kura yako. Anasema hapana, sasa nazungumza kama mwenyekiti na kura yangu mimi huyu kata. Sasa ninachosema mimi ni kwamba mimi mwenyekiti naujua vizuri sana, na leo nakuhakikishieni kwa mimi kazi yangu hapa ni kuwa moderator, na mtaalamu wangu hapa nishamwambia tangu jana kwamba I won't moderate you, please moderate yourself. Kwa hivyo tafika wakati wa kuuliza maswala, nitaomba sana kwamba maswala yenyewe yasiyo magumu sana yakaja yakampa matatizo kijana wangu hapa. Kwa hivyo baada ya kutoa utangulizi huo, sasa nataka nimkaribishe mtaalamu Mheshimiwa Wadhi hapa. Hebu tafadhali utufahamishe sasa katiba ni maana yake nini? Najua nyote mnajua maana ya katiba, lakini huyu atafafanua Hiyo katiba na ukatiba. Tafadhali.